A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kuhusiana na swali ambalo nazungumzia, je, kuna ikiwa sheria mwanamke wa Kiislamu wakati ambapo anapotaka kuswali kwamba lazima kwamba asome adhana na akimu au kwamba si lazima? Jawabu kwamba jambo hili maulama wamekhtalifiana. Jambo hili maulama wamekhtalifiana. Wako ambao wanasema kwamba hapekee sheria kwa mwanamke kuadhini, na nikianza na fatawa ya Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, yeye ametoa maelezo na kuonyesha msimamo kwamba mwanamke kwa kesi lazima kuwekewa sheria ya kuadhini. Anasema Sheikh Ibn Baz, amma almar'atu, ama mwanamke, fala yushra'u laha dhalika, mwanamke haikewi sheria yeye katika jambo, fala yushra'u laha dhalika, haikewi sheria yeye jambo hilo. Akaendelea kusema Sheikh Ibn Baz, almar'atu la yushra'u laha adhanun wala iqama, mwanamke haikewi sheria kwake yeye kuadhini wala kukimu. Wadalilu, na dalili juu ya jambo hilo, anna hadha min sha'ni rijal, kwamba akasema dalili katika jambo hili kwamba jambo hili ni la wanaume, lidawati ila hudhuri aljamaa, kwamba wanaume ndio wanatakana wasome adhana kwa ajili ya kuwaita watu kuhudhuria katika jamaa. Wala ilmu bil awqat, na kujua nyakati za kuingia swala. Walmar'atu, na mwanamke, tusalli fi baitiha, mwanamke yeye ataswali nyumbani kwake. Walaysat bihajati ila hadha shay, wala hakuna haja kwake yeye katika jambo hili chochote kile. Walmaqsud, na makusudio, anna almar'ata, kwamba mwanamke, laisa alaiha iqama, hakuna juu yake iqama, wala laysat alaiha iqama, hakuna juu yake iqama, wala adhan wala adhan, wala yushra'u laha dhalika, wala hapaikewi sheria jambo hilo. Bal tabda salataha, bali mwanamke ataanza swala yake bitakbir, kwa kutoa takbir, Allahu akbar, Allahu akbar. Kwa hiyo msimamo wa Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, yeye anaona kwamba mwanamke hapaikewi sheria kuadhini wala kukimu, bali yeye ataanza kuswali tu moja kwa moja, kisha kusikia adhana kisha kusomwa, basi yeye atatia udhu. Baada ya kutia udhu atasoma Allahu akbar, atatia nia yake katika moyo, kisha atatoa takbira, ataanza swala yake. Ama Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, yeye alipoulizwa kuhusiana jambo hilo akasema kwamba mwanamke kwake yeye kuadhini si jambo ambalo lilokuwa lipo, bali akasema la haraja ala almar'a, bali hakuna ubaya kwa mwanamke antuqima as-sala, kusimamisha swala, idha kanat tusalli fi baitiha, itakapokuwa kwamba anaswali katika nyumba yake. Wa illam tuqim, akasema na ikiwa kwamba hatukimu, wa illam tuqimu salata, na ikiwa kwamba hatukimu swala, fala haraja alaiha aidan, hakuna ubaya kwake yeye jambo hilo. Kwa maana Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala akamruhusu mwanamke kukimu swala itakapokuwa kwamba amesikia adhana, akaitikia adhana na atakimu, kisha ataswali nyumbani kwake. Na ikiwa kwamba hatokimu vile vile akaingia kwenye swala moja kwa moja kutoa takbira, basi vile vile hakuna ubaya kwake katika jambo hilo. Na Sheikh Muqbil rahimahullahu ta'ala yeye amekwenda katika msimamo wa kutokuwekewa sheria jambo la kusoma adhana kwa mwanamke wala kukimu kwa mwanamke wakati alipokuwa ameulizwa, na akajibu moja katika audio zake akajibu kwamba hapawekewi sheria kwa mwanamke, pamoja na kwamba wamekwenda baadhi ya maulamaa kuhusiana kwamba akasema kwamba ni ujumla kwamba jambo la kusoma adhana na kukimu adhana, lakini akasema kwamba asli hapawekewi sheria. Na Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala yeye alipoulizwa kuhusiana na mwanamke kusoma, panaikiwa sheria kusoma adhana, akasema naam, mwanamke anaikiwa sheria yani kusoma adhana. Akasema bal tuadhin, bali mwanamke atadhini, watuqimu na taqimu. Baadaye akatolea dalili akasema kwamba innama nisau shaqaiqur rijal, kwa hakika akatolea hadithi ya mama Aisha radhiallahu anha ambayo inasema innama nisau shaqaiqur rijal, kwa hakika wanawake ni ndugu wa wanaume. Nini maana maneno hayo? Maana yake kwamba wanawake ni ndugu wa wanaume, maana yake kwamba zile hukumu ambazo zilizokuwa zinawahusu wanaume nazo vile vile zinawahusu wanawake, isipokuwa itakapokuja istithna ikaja kuvua kwamba ikaambua kwamba hukumu hizi zinawahusu peke yao wanaume au hukumu hizi zinawahusu wanawake peke yao. Maana yake wanawake na wao ni sehemu ya wanaume katika hukumu zinawahusu. Zinapokuja dalili katika Qur'ani, katika Sunna zikaelezea hukumu, mfano wake kama katika swala.
Basi swala vile ambavyo walivyoambiwa simamishe swala wanaume, basi hukumu hiyo imewahusu na wanawake vile vile. Kwa hiyo akasema Sheikh Al-Albani kwamba mwanamke naye atasoma adhana na atakimu, lakini ikiwa kwamba yuko nyumbani kwake atasoma adhana kidogo kidogo na atakimu. Baadaye vile vile akatolea dalili hadithi ya Aisha radhiallahu anha ambayo baadhi ya maulama wanaisema kwamba ni dhaifu, ina ila kidogo, na baadhi ya maulama kama Sheikh Al-Albani amestadili kwa hadithi hiyo akasema kwamba faqad kanat Aisha, kwa hakika alikuwa Aisha tuadhinu, akiadhini, watuqimu na akikimu, wataumu nisa, na alikuwa akiwaongoza wanawake, wataqumu, na akisimama, wasatahunna, akisimama katikati yao hawa wanawake. Akatolea dalili hiyo ambayo imekuja kwa lafdhi hiyo, na vile vile imekuja kwa lafdhi kwamba annaha kanat tuadhin, kwamba huyo Aisha radhiallahu anha alikuwa akiadhini, watuqimu, na vile vile akikimu, wataumu nisa, na akiwaongoza wanawake, wataqumu wasatahunna, na akikaa katikati yao. Kwa hiyo jambo la mwanamke kusoma adhana na kukimu ni jambo ambalo kuna ikhtilafu baina ahlul ilmi, lakini kwamba kauli ambayo ilikuwa inamili zaidi katika dalili kwamba mwanamke, kwa sababu hakuna istithna ambayo ilikuja kuvua, basi ilikuwa aula kwamba akishakusikia kwamba wakati wa adhana umeingia, basi yeye atakaa katika mswala wake, adhana ile akisikia ataitikia, kisha baadaye msimamo wakati na kati atakimu, kisha baadaye ataswali, ili maana yake apate zile fadhila za kukimu kama ambavyo alivyokwenda Sheikh Ibn Uthaymeen na Sheikh Al-Albani katika msimamo wa kukimu, bali Sheikh Albani amekwenda kwamba pia atasoma adhana. Kwa hiyo akitaka atasoma adhana na atakimu kidogo kidogo mwenyewe kwa kujisikia nyumbani kwake, wala hakuna ubaya katika jambo hilo. Na akiwa ameswali bila kusoma adhana au bila kukimu, basi vile vile hakuna ubaya katika jambo hilo. Kwa hiyo ni masala ambayo mbele ya maulama kuna ikhtilafu, lakini kwamba mwanamke akiamua kusoma adhana na kukimu hakuna ubaya, kwa sababu Sheikh Al-Albani ametoa fatwa katika kauli hiyo na akastadili kwa dalili innama nisau shaqaiqur rijal, na vile vile akastadili kwa dalili kutoka kwa Aisha radhiallahu anha kwamba yeye annaha kanat tuadhin wa tuqim wa taumu nisa wa taqumu wasatahunna, kwamba huyo yeye Aisha alikuwa kwamba akiadhini na akikimu na akiwaongoza wanawake na akisimama katikati yake. Na misimamo mingine ya maulama wao wamekwenda kwamba akasema kwamba apekee sheria kwa mwanamke kusoma adhana na kukimu, kwa sababu hiyo ni haki ya wanaume pasi na wanawake. Wallahu a'lam wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.